Sijue kama uko kitu yenye ungependa ujipinganishe na mimi mwa ile filamu.
Unajua Kingumbi, kitu moja kenye kinanishangazaka kenye ulifanyaka pale kule yake. Najiulizaka kama ni wewe au laloko alotele siku.
Ewane, huyu jamaa alipenda anitie mubitu yenye ya kunionyesha ke anajua tumikisha buchawi. Na mimi nikamuonesha ke na mimi kubuchawi niko.
Ninajua. Ninajua hii frere, ipare mjamaa yako mko kwa walozi. Ikusimu vitu.
Na wanasema hivi, ajame mfalme yako mkosa hata mchawi utaishia pabaya. Huyu jamaa alipenda nionelee. Mimi nikamuonesha kama na mie mimi najua kidogo.
Okay. Sikia nikwambie. Kama uko unafanya kitu ya kukusaidia kesho. Unajua mashabiki wenye tuko nao hapa ndio maana naonaka wenye tuko tunafanya. Sasa kile kenye ulifanyaka ile siku kweli kilinishangazaka. Lakini nikitembea nilikuwa nasikia mashabiki wangu walikuwa wananiambia sema heri ningelikukata kichwa. Nisirudie tena. Okay. Yeye inanifanya nikwambie hivi, napata wazo ya kujua. Juu uko unapenda ujilinganishe mimi na wewe. Sasa tutafanya hivi. Mashabiki yangu biko hapa na bako biko. Unasikia? Sasa tutajikaza tuangalie kati ya mimi na wewe. Nani mwenye yuko na force kuzidia mwenzake?
Ye mara mniulizie yuko na force kunishinda mie.
Kwa mashabiki watatu wako nao.
Nani? Mara ndapata comment zao hapa hivi.
Kweli.
Tuchunge.
Kweli.
Uko chini.
Frere, mara wa mwatu ingine. Nakutia mudra. Unaona mwale kanzo na valaka. Nakutera na kubeba, c'est fini.
We utakufa wewe. Oh jamani, ningeua huyu. Ningeua huyu.
Maki wote nilikuwa shabeba sura. Sasa wananiambia tu nikurumie mashabiki. Mashabiki wananiambia nikurumie. Okay.
Ona, ukosha tomola macho.
Nikuulize kwanza hivi. Hii movie story yenyewe uliwaza ai porque hii story tuifikie mpaka leo. Juu inanishangaza.
Kumbe kwa tumikisha buchawi na uko na akili bwana. Niliwazia machawi ndio tu wanatumikisha akili juu habana nani. Me bandugu yangu, siri ya nyota kama ilianza ilikuwa tu ni idea yenye ilinikuyaka tu sex, naona hivi pata idea. Mamangu anasonga pale phone iende kula. Na mimi nikapata ile idea ya kusema ke nikitosha hii kitu inaweza kuwa interesa kubatu.
Okay.
Lakini kitu yenye ilinisumbua, ewa na shughuli iko kabisa. Kitu yenye ilinisumbua wakati nilianza EP ya kwanza. Juu nilance EP ya kwanza. Ilikuwa kazi. Me Mungu akasaidia tunaendelea vile. Siri ya nyota inaongelewa kitu moya hivi na inatuonesha ke bitu yenye bababu yetu balituachia. Donc ilikuwa sexy ni baraka na balitumika mubaya haiko baraka kwao. Unaona? Donc benye hawakupenda mashauri. Ndio maana inaongelewa siri ya nyota ya ufalme. Ile siri inatokea ndio kwa bababu yetu. Mimi najua ile siri itanigusa na itakugusa na itakugusa wewe shabiki yangu mwenyewe uko unanifuata.
Okay. Mbo na mie kwenye nilikia ona kabisa. Na vinye vilinisukumia mwa hii movie. Na hata mashabiki yangu waliniambia, mbona tuko nataka kulinganisha na mwaka Tobe? Mimi nikamwambia mimi ninakuya nakia katakata vile vyote. Make mie niko juu, niko juu. Mimi nafurahia ku story nulete ingine. Kweli ndachinja hii mwaka ndachinja.
Mbo, mimi sisemi asio lete, nilete ingine kwanza. Mwai kwanza ni kwa bezu kwanza ubaoneshe shughuli. Aya kwa ndio mwanzo juu kwenye uko naenda sasa. Uko nashinda njo mwaka Tobe. Contre design kama ni location tunaitia chini, kama ni hela zitatumika humu ndani. Siri ya nyota bora tu mupate kitu iko bien. Unaona?
Okay. Na mimi nilikwambia njoo. Nafurahia producer mko naye. Kweli namfurahia. Kweli.
Sikia nikwambie. Kama unapenda upate kitu kizuri, tumika na studio nzuri. Tumika na mtu mwenye anajua. Usiwazie sasa unakiana ularo unaenda kwa mtu fulani.
Okay.
Ya naenda kesho kwa masomo anakia kutumia kazi. Kazi gani yenye utaipata?
Hakuna.
Ha?
Ndio maana mashabiki kote kwa niko napita niko nawaambia, mimi nishawaambia yuko mimi mwaka Tobe. Niko nawaambia jina ndakuya nayo. Musehemu ya tano. Inafunga Bukavu mzima.
Unamaliza?
Namaliza. Kweli ninamaliza.
Bo, ile ni kitu ya bien. Mungu atusaidie tu atuwezeshe na nyewe washabiki yetu kitu tunabalomba.
Mutupatie nguvu na shi tuendelee, tuone kama Bukavu yetu kunaweza toka bastari wenye banaweza sogeza kule nje ama benye banaweza tutambulisha kule nje. Makazi zetu zinapatikana ku YouTube. Ukiandika Kingumbi Victoire utazipata. Ukienda TikTok Kingumbi Victoire, Insta Kingumbi Victoire, na ukiingia ku Facebook ni Kingumbi Victoire. Mimi nadhani mtatufollow na mtatusogeza na mtatupatia support zenyu, ndio itakuwa kitu ya maana ile. Na huyu jamaa hapa, kama unapenda muone kazi yake, mtusapoti tu, mtufollow, mtapata kazi za bien. Asante.